Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa zote ambazo tunatoka mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na taarifa ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz pamoja na mchezaji au goalkeeper wa klabu ya Young Africans. Tunafahamu siku ya jana klabu ya Yanga ilikuwa inakamilisha ilikuwa inacheza fainali yake ya pili ambayo ya kwanza ilichezwa pale Dar es Salaam kwa Mkapa, lakini ya pili ilienda kuchezwa kule Algeria. Lakini tumebahatika kupata ushindi wa goli moja, lakini tumeshindwa kuchukua kombe. Kwa maana yake tulikuwa tunahitaji kushinda goli mbili ili tuweze kuchukua kombe. Maana yake 2-0 ingetubeba ikatupeleka kwenye kuchukua kombe, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa Tanzania, bahati haikuwa kwa watu wa East Africa, na bahati imeenda kwa watu wa Nigeria. Licha kuwa tumetoka na aggregate ya 2-2, lakini ndo hivyo, tulitakiwa tushinde goli 3-2 ili tuweze kuchukua hilo kombe. Sasa Diamond bana, yeye ameweza kuahidi kiasi cha pesa, zawadi nzito kwenda kwa golikipa wa Young Africans. Ni kwa sababu gani? Moja kabisa ni kwa sababu Mwamba aliweza kutoa ile penalty, kwa sababu wale USM Alger waliweza kupata penalty na huyu goalkeeper wa Yanga akawa ameitoa. Sasa Diamond kwa furaha kabisa, furaha kubwa ikapelekea aweze kusema kwamba jamani, huyu Mwamba mimi akifika tu ya Dar es Salaam kutoka kule Algeria, wakishafika tu Tanzania, jamani mwambieni kuna zawadi yake, mniambie ni kiasi gani ambacho ninatakiwa nimpatie huyu Mwamba. Kupitia Instagram ya Diamond kwa Insta story ameweza kuposti hiyo taarifa akisema kwamba aidha tushinde ama tufungwe, lakini huyu goalkeeper Djigui Diarra akirudi tu nina zawadi yake, mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Kwa mniambie ni kiasi gani, kama ni pesa ni shilingi ngapi nimpatie ili aweze kuenjoy na kufurahia kabisa, maana ameupiga mwingi sana. Kwa sababu Diamond amesema Diarra akitua tu Tanzania ana zawadi yake, mtamwambia ni shilingi ngapi mnataka ampatie. Wasema ndege yetu bora tungebebea maandazi tu. Wasema kwamba huyo fala tunajua alikuwa akajiandaa kujiunga Yanga, wangeshinda. Wasema dada wa kazi kapewa mimba imegoma kutoka, kwa hiyo dokta asipewe sifa. Wasema Diarra anastahili kupongezi, mimi ni Simba lakini shout out kwake, amefanya vizuri sana. Diamond utakuwa umefanya jambo la kiungwana sana kumpongeza Diarra, the best young African, kwa kweli umeupiga mwingi sana. Sasa kwamba mzee wa kwenda na upepo. Diamond anataka train kupitia Diarra. Sema ampe Zuchu kwa usiku moja. Wasema good eti zawadi pekee ambayo takiwa Diamond aitoe kwenda kwa Diarra basi ni kumpatia Zuchu aweze kulala naye usiku moja. Wananchi, ila kama ulikuwa ukitafuta chimbo la okay. Wasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, ampe tu kiasi cha pesa, yaani kombe la shirikisho. Diamond wewe ni moto kwelikweli. Wamecheza mpira Yanga ila sio bahati tu. Mwisho walikuwa wamesha paniki Waarabu. Wasema kwamba ampe Wasafi TV na Zuchu zote kwa pamoja. Wasema kwamba milioni 100 Simba Mondi enough unless our team ilistahili zawadi yako. Wasema kwamba na hivyo ndio akashatoka sasa jamani. Huo ni uongo, usitudanganye hapa, unatafuta tu kiki. Unatafuta tu kiki uweze kuzungumziwa. Sasa jamani, huyu Mwamba anastahili kwa kweli, sio kwa kupambana huko. Hata kama hao wamechukua kombe ni kwa mbinde. Diamond ampatie gift kadi ya moyo wake. Mimi napenda kwa kweli, wamejituma sana wachezaji wa Young Africans. So kwamba ampe gari lake lile alilolifunika na shuka. Na mimi najitolea kumzalia tupate goalkeeper wa baadaye wa Taifa Stars. Wasema hata mimi jamani nina zawadi yake, maana amejitahidi kweli kweli. Diamond anatafuta kutrendi, Diamond anatafuta kuzungumziwa. Sasa mambo ya mpira tena yameingiaje kwenye wakati huu, wakati wewe na mpira ni vitu viwili tofauti kabisa. Yeye nakwambia yeye kwa ni Simba mwanzoni.
lakini alienda Simba kwa sababu ya Haji Manara na ambaye ni rafiki yake. Baadaye alikuja kubadilisha akaamua kwenda Yanga baada ya Haji Manara pia kurudi Yanga. Wasema kwamba anaunga mkono hoja, mpe pesa, hakika akafanya makubwa sana. Wasema Waarabu jause, hata mimi nina zawadi yake tayari, bosi kashasema nani apinge. Wasema kwamba sawa mwana Yanga mwenzangu kabisa, akaupiga mwingi. Ni kweli Djigui Diarra akapambana sana. Nimeshuhudia mechi, Mwamba ameupiga mwingi sana. Mwamba anastahili zawadi, ampe milioni 5 alafu aje kwangu Diarra anioe. Asema kwamba aisee, huyu Mwamba hafai kweli kweli. Ameupiga mwingi na sasa nadhani tunakuelekea tunamnunua sisi wa Tanzania awe goalkeeper wa taifa. Wasema kweli kabisa kapambana sana. Wasema kwamba sasa hivi yale masanii ya CCM yote yamehamia ya Sasa hapo nyimbo ya Makolo imehusika vipi? Sasa alipotangaza hivyo si ndo tulimwambia huyu naye huyu anatafuta tu kiki, wanatafuta watu muongelee, wanajifanya wanajua mpira wakati wanatafuta tu kiki za kutrend. Tunamjua Diamond anatembea na upepo, baada ya kuona hii mambo akaona acha na mimi nitembee na upepo huu. Sasa kwamba da ama kweli mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni mengi kweli kweli. Wasa kwamba mbona kama vile hizi mambo zinaenda kuwa nzito sana. Diamond wataka kutoa zawadi, kwa kweli sidhani kama ni ukweli, ila tu unatafuta tu kiki iweze kuzungumziwa, ila hiyo zawadi sidhani kama utaitoa. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, maumivu ya utopolo leo ni makali sana, yani ni makali mno. Wanasema mimi ni Yanga damu, ila nimefurahia sana Yanga tulipokosa ubingwa. Wanasema kwamba kushinda bila kubeba kombe ni sawa na kushinda njaa tu. Jamani poleni na Katope FC, hamna shida, kazi kubwa. Nasikia watamkabidhi Kabichami kama safi. Wanasema akimpa nipo pale. Wanasema kwamba hata ampe nini, sidhani kama ni ukweli. Diamond ni mwongo mwongo, anatafuta tu kuzungumziwa kwamba anataka kutoa pesa, lakini pesa hiyo wala sioni kitoka. Hiyo pesa hawezi akatoa, ameongea tu hivyo. Lakini kama kweli anamaanisha aje ampatie pesa, ampatie pesa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Wewe comment hapo chini ya step channel. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa mambo yanakuwa safi safi kwenye page yetu hii ya Together Online. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuwa nasi wakati wote. See you once you see me kwa updates na taarifa ambazo sisi kila siku tunahakikisha tunakupatia kila wakati. Tukutane baadaye tena endapo Mola akijalia. See you once you see me.